Ubaguzi wa kijinsia yaani GBV umekuwa donda sugu na si nchini Kenya pekee bali ulimwengu mzima, ambapo wanawake wamekosa sauti katika jamii huku baadhi yao wakipoteza maisha kiholela. Kutokana na hali hii, mataifa mbalimbali yaliweza kuungana na kukongamana nchini ili kujadili na kubuni mbinu za kuzika tatizo hilo katika kaburi la sahau.
Clap. Clap. Yes.
Aga Khan Foundation wakishirikiana na Sauti ya Wanawake pamoja na Dream Achievers Youth Organization waliweza kuandaa kongamano hilo lililowaleta pamoja wakereketwa wa suala hilo la unyanyasaji wa kijinsia mjini Mombasa kwa muda wa siku 5 kuanzia tarehe 12 hadi pale tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024.
Naitwa Sef Jira, nafanya kazi na Dream Achievers Youth Organization. Lengo kuu ya hino event ni kuleta pamoja partners kutoka Asia, Europe na Kenya ili waje pamoja waweze kubadilishana mawazo na best practices. Ni event ambayo imeleta takriban nchi 14 na civil society organization ambazo zinapambana kabisa kupunguza dhuluma za kijinsia. Na ukiangalia kabisa tumekuwa na matatizo mingi ya kina mama kudhulumika, kina mama kuuliwa, ama warembo kuuliwa. So hino pia itapeleka message nzito sana ulimwenguni kuambia kuwa tuko na haja ya kulinda wasichana wetu, mama zetu, dada zetu, ili sisi kama wanaume tusiwadhuru.
Chande. Kwa jina naitwa Kennedy Mambo Chande. Mimi ni mmoja wa wale ambao wanasimamia miradi katika shirika la Aga Khan Foundation, na ule mradi ambao unaosimamia unaitwa Advancing Gender Through Civil Society. Ni mradi ambao unaangazia kwa kijinsia, lakini pia tulikuwa tunaangazia mambo ya jinsia, pia tunataka tuhakikishe kwamba yale mashirika ambayo yanashiriki na sisi tumewapa ule uwezo ili waweze kutekeleza hii miradi kwa njia nzuri. Na ule mradi ambao unaosimamia katika shirika la Aga Khan Foundation ni mradi ambao unatekelezwa katika nchi 10. Nchi 5 ziko bara la Asia na nchi 5 ziko hapa bara la Afrika. Na hapa Kenya, kati ya zile nchi 5 ambazo tunatekeleza mradi huu ni hapa Kenya, na tunautekeleza huu mradi hapa Mombasa County na Kilifi County. Na tunafurahi sana kuona kwamba tunashirikiana na shirika la Sauti ya Wanawake Pwani ambalo linatekeleza mradi hapa Mombasa na Kilifi, na vile vile pia shirika ambalo linaitwa Dream Achievers Youth Organization.
Flora Mbetsa Chibule ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya Kilifi alighadhibishwa pakubwa na suala hilo la unyanyasaji wa kijinsia ambao umekithiri hapa nchini.
Kwa majina ni Flora Margaret Mbetsa Chibule, naibu wa gavana jimbo letu la Kilifi County 003. Siku hii ya leo tuko hapa Mombasa, kongamano kubwa kuhusiana na gender equality and how the CSO play a part. Mimi nitasema ya kwamba toka tushike watamu, mimi na pamoja na mstahiki gavana wetu Gideon Maitha Mung'aro, ni swala nyeti hili la mambo ya gender equality, kwa sababu tunajua sisi katika historia zetu, sisi kina mama ama wanawake kwa jumla tumekuwa hatuna sauti, tumekuwa tunanyanyasika, security hatuna, lakini imekuja at a time like this which is very crucial and important that we stand in to be counted.
Ni dhahiri shahiri ya kwamba palipo na nia pana njia. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir alilivalia njuga suala hilo na kuahidi kushirikiana na jamii vilivyo ili kuondoa dhana potofu na mila inayomnyima mwanamke nafasi katika jamii.
When you can be able to control that. And I think this is now, it is unfortunate, but I think we have reached a point where it is no longer an issue of just cultural norm. There's a new norm being created out there, and it's a bit worrying. And I hope, and I've asked the department on our part to look into these matters.
Wanafunzi pia walishirikishwa katika tamasha hilo ili waweze kupata mafunzo ya namna gani wanaweza kujikinga na unyanyasaji wa kijinsia.
Huku shirika la Dream Achievers Youth Organization likiweza kupewa kongole na wanafunzi hao pamoja na walimu kutoka shule zilizohusishwa kwa kuwapatia mafunzo ya unyanyasaji wa kijinsia yaani GBV, mimba za mapema na mambo mengine yanayomhusu mtoto shuleni.
Me a grand opportunity to meet and interact with Dayo. It is a Dream Achievers youth program. So with Dayo, this is an organization that takes care of issues that affect the youth, especially in our region, that is Coast Region. Since I interacted with Dayo, it has been a great, great, great help, especially to our institution where we have kids who have been involved in drugs and substance abuse. We have cases of sexual abuse, emotional abuse, physical abuse, and it was a dilemma to us as teachers. In most cases, we didn't know what to do with such kind of students. But through this organization, we've been empowered. We've been taken through vigorous trainings, a chain of trainings. Today, when we meet such a kid, we are able to help. We know the relevant authorities that are on the path we can take to help these innocent kids.
My name is Aisha Juma from Maweni Mixed Secondary School. So hii theme ya leo hii ya GBV imeletwa na Dayo na imetusaidia sisi kama Maweni tujue kama tukifanyiwa yani hizo vitu kama like tukirepiwa, yani tukifanyika na vitu vibaya, tutajua venye tutajisaidia kuwekwa, yani hawafai kutengwa ati wanaume ndo kazi zote ni zao.
Mimi kwa majina naitwa Zakaria na natoka shule ya Marimani. Ukweli kwa event ya leo tumependezwa sana, tumeenjoy sana, tumeenda tumepewa chance hata tumeenda perform pale mbele. Yaani short tumekuwa na raha tu. Na chingine ni kwamba event ya leo kuna vitu, kuna venye imetuelimisha, kuna vitu tulikuwa tunajua na sasa tumejua kuhusu ku prevent hizi early pregnancy, early marriages.
Kutokana na kongamano hilo, ni wazi ya kwamba jamii wameweza kupata uelewa na namna gani wanaweza kuepuka visa vya unyanyasaji wa kijinsia. Hawa ni baadhi tu wa waliofaidika na kongamano la kimataifa.
My name is Linda and I am the station manager at Dayo Radio, and I'm happy to be here at this workshop that was organized by Aga Khan Foundation. And basically what we were coming together to talk about was the theme of this workshop was advancing gender equality through civil society, and most of the people who are here are from civil societies. And today is the third day where we are talking about strengthening local capacity to address gender-based violence. And I'm happy because I have learned a lot of things. Basically, what came out today for me was how climate change can affect gender equality. And I feel like most or what that has been talked about is how we can put together men and boys in this issue when it comes to gender equality in our country and let me say as a nation, as Kenya. And I feel like this information is going to help me, especially working in the media industry, on how I'm going to advocate and put out the news to different people, because that's where they rely on news and what is relevant to the community.
A Global Learning Event Workshop has been an amazing platform for me. I'm able to network and learn, and I'm also able to meet so many countries where we are able to share the different things that we do in our countries. And through this workshop, I'm able to learn, and I'm going to put it in my work and at my community. And it has been created as a great platform for us to learn from one another. For me, what stood for me is the diversity that came up during this workshop. People were able to network, and through sharing stories, we are able to learn what other organizations from different countries are doing, and we are able to learn and articulate them. Some of the things that we feel is a challenge for us, they are doing it well, and they are able to learn for us, and even as we learn from them. For me, this workshop was amazing and very informative.
Hilo litasaidia pakubwa kupinga na kukomesha unyanyasaji wa kijinsia ulimwenguni.
Nimekuwa msimulizi wa makala haya, Hafsa Juma.